Sisi ni Wakristo wa ACK Diocese of Meru na tena waumini wa ACK St. Francis Nkubu. Tuko na furaha siku ya leo tarehe 26 tukimletea ujumbe mwema wa Yesu Kristo na ndugu yangu Linda Mbogo. Basi naomba tuombe, alafu tuendelee na sala ya asubuhi na mahubiri ama ujumbe mwema tunaomletea siku ya leo. Karibu ndugu yangu Linda Mbogo.
Thank you, Canon. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi hii njema Mfalme, ni kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Zaidi ya yote umekuwa Mungu mwema na ukatupa siku nyingine Jehova ambayo hatujawahi iona tena. Basi wasema ya kwamba unastahili sifa na utukufu ni kwako Mfalme, ni kwa sababu ya matendo yako makuu sana juu ya maisha yetu. Asante Jehova, ni kwa sababu umetupa nafasi nyingine kuja kulinena neno lako takatifu katika hii nyumba imeitanishwa na neno lako. Tuomba ya kwamba wale wote watakaofikiwa na hii habari Jehova wakaweza kuipokea na kuiamini, nalo neno lako litaendelea kuwa thabiti katika mioyoni mwetu. Naomba kwa ajili ya wale wote ni wagonjwa asubuhi njema Mfalme, nikiomba ya kwamba ukanyosha mkono wako wa uponyaji juu ya maisha yao. Kuna wengine wako katika mahospitali Mfalme, ambao wanatendewa huko katika na madaktari Jehova wa Israeli. Kuna wengine wako nyumbani Jehova, hata wamekosa pesa za kwenda hospitalini Jehova, lakini kwa neema yako utawaponya na mkono wako una nguvu ambao utawalinda katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Ni nchi ambayo Jehova umekuwa mwema kwayo na umetubariki nayo, na zaidi ya yote ukatupa viongozi wazuri Jehova ambao wanatuongoza kulingana na mapenzi yako. Naomba ya kwamba wanapotuongoza Jehova wa Israeli wakawe katika chini ya mamlaka yako, wao wasije wakaonekana, lakini wema wako ukaonekana ndani yao. Katika nchi yetu ya Kenya Jehova, kuna janga hili la ugonjwa wa korona, mfalme wa Israeli. Tunasema ya kwamba hakika wewe unatamalaki na utaendelea kutamalaki, na zaidi ya yote utaendelea kutuonekania, na haya yote tu yanapita tu, ni kwa sababu wewe ni Mungu usiye mlele. Naomba kwa ajili ya kanisa ambalo Jehova wanakuabudu siku ya leo, madhehebu yote ninayakumbuka sasa Mfalme, ukaenda kuwatenda kulingana na mapenzi yako. Wachungaji wote wanaonena neno lako Mfalme, ukawaleta wakaleta neno lako takatifu, ili nao watu wako Jehova wakaweza kuliamini na kulifuatilia, nawe ukaweza kuwa mwaminifu katika maisha yao. Naomba kwa ajili ya kanisa letu la ACK St. Francis Nkubu pamoja na waumini wako wao Mfalme wetu, ukawaonekanie na ukawalinda wanapokaa nyumbani wakisikiza hizi neno ambao tunalinena siku ya leo, ukawa pamoja na wao. Na mkumbuka askofu wa dayosisi yetu ya Kenya Mfalme, ambaye Jehova umempa jukumu kubwa la kulinda kanisa lako, ukamuongoza na ukamlinda. Na sasa tunamkumbuka askofu wetu wa dayosisi ya Meru, Right Reverend Charles Mwendo, mahali popote alipo Jehova mwema akihubiri neno lako, asije akaonekana, lakini wewe mwenyewe ukaonekana ndani yake. Asante Jehova, ni kwa sababu utaenda kutenda maajabu katika jina la Yesu Kristo. Utaenda kutenda maajabu katika familia zetu, katika makanisani yetu, kwa watu wote Jehova utakuwa mwaminifu, na zaidi ya yote mfalme wa Israeli utakuwa Mungu wetu. Na haya yote tunaomba tukijua ya kwamba kuna mengi hatujakuuliza Mfalme, lakini wewe mwenyewe unasema ya kwamba unajua mahitaji yetu hata kabla hatuja kuomba, na maombi yetu yote unayajua kabla hatuja kuomba. Na kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako mwingi sana juu ya maisha yetu, utaenda kuyatenda yote, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen.
Tusikie neno la Bwana tukisomewa tena na Linda Mbogo.
Na sasa naenda kusoma neno la Mwenyezi Mungu katika Isaia 40 mstari wa kwanza kuendelea hadi mstari wa 11, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Mungu wetu asema, wafarijini watu wangu, nendeni mkawafariji. Semeni na wenyeji wa Yerusalemu kwa upole, waambieni kwamba utumwa wao umekwisha, wamesamehewa uovu wao. Mwenyezi Mungu amewaadhibu maradufu kwa sababu ya dhambi zao zote. Mstari wa 5.
Sauti ya mtu inaita jangwani, mtayarishieni Mwenyezi Mungu njia, nyosheni barabara kuu kwa njia kwa ajili ya Mungu wetu. Kila bonde litasawashishwa na kila mlima na kilima itashushwa. Ardhi isiyo sawa itafanywa sawa, mahali pa kuparuza patapatanishwa. Kisha utukufu wa Mwenyezi Mungu utafunuliwa, na watu wote pamoja watauona. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametamka hayo. Mstari wa 6. Sikiliza sauti, kuna sauti inasema, tangaza. Nami nikauliza, nitangaze nini? Naye tangaza, binadamu wote ni kama majani, udhabiti wao ni kama ua la shambani. Majani hunyauka na ua hufifia, Mwenyezi Mungu uvumishapo upepo juu yake. Hakika binadamu ni kama majani, majani hunyauka na ua hufifia, lakini neno la Mungu wetu ladumu milele. Mstari wa 9. Nenda juu ya mlima mrefu, ewe Sayuni, ukatangaze habari njema, paza sauti yako kwa nguvu, ewe Yerusalemu, ukatangaze habari njema, paza sauti yako bila kuogopa, iambie miji ya Yuda, Mungu wenu anakuja. Mstari wa 10. Bwana Mungu anakuja na nguvu, kwa mkono wake anatawala, zawadi yake iko pamoja naye na tuzo lake analo. Mstari wa 11 na la mwisho. Atalisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake, atawabeba kifuani pake, na kondoo wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Na hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea.
Twatembea na wewe, pamoja na wewe, twatembea na wewe.
Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, twalihimidi jina lako Baba wetu wa neema, na twalitangaza kwa ushindi wako Baba wetu wa mbinguni. Bwana, twasema asante kwa vile Bwana ulitubariki na siku mpya, ukatuleta katika kanisa lako takatifu la St. Francis. Ndio Bwana tusikie ujumbe wako siku ya leo. Baba, naomba tuongoze katika kila jambo, na Bwana wetu wa mbinguni utupe nafasi njema Baba wetu wa neema, kwa sababu wewe ni mfariji mwema. Tuomba upande mbegu mpya katika maisha yetu tunaposikia neno lako takatifu, na ukisha tuongoza wetu wa neema, tutakushukuru Bwana na kusema ni asante. Bwana, ongea nasi na sauti tutakayokuelewa, na hivyo ndivyo tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sote tuseme amen.
Amen.
Ndugu zangu na Wakristo wa St. Francis na diocese yote ya Meru na Wakristo wetu popote walipo, leo tuna furaha nyingi sana tukiwa katika kanisa la St. Francis Nkubu kumletea ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile tumesomewa na ndugu yetu Lelinda Michael Mbogo. Na mimi kwa jina naitwa Venerable Canon John Gitari. Mimi ni archdeacon wa archdeaconry hii ya Nkubu na mchungaji wa kanisa hili la St. Francis. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na ameendelea kunionekania katika kila jambo. Tukiangalia ile kitabu tumesomewa ya Isaia, mlango ni wa 40 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Hii ni kuonyesha ya kwamba Mungu alituma mfariji mwema wa kufariji watu wake. Kitabu cha Isaia kilianza vizuri sana ya kusema ya kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, Watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wa ajabu. Semeni moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Bwana asifiwe. Uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokewa na mkono wa Bwana wetu, na wakati huu ameketi mkono wake wa kiume, the right hand of our Lord the Father. Bwana asifiwe. Hii kitabu cha Isaia ni kitabu cha maajabu sana, kutoka mlango wa kwanza mpaka mlango wa 39 inaongeanga sana mambo ya hukumu, lakini huyu mlango wa 40 unatuletea mambo ya ukombozi, unatuletea mambo ya vile roho zetu na vile wana wa Israeli walivyotulizwa kwa ile miaka yote walikaa kule kwa utumwa nchini Misri. Basi Mungu wa maajabu akasema ya kwamba yule anakuja, yule ametoka mautini, yule amekaa katika kiti cha ufalme, huyo atarudisha kile chote yule mwovu Setani alikuwa amekiharibu, na ufalme wake hautakoma milele na milele. Huyu mlango wa 40 unatuonyesha ya kwamba wana wa Israeli walikaa pale miaka 100 katika nchi ya utumwa. Walikaa pale na mateso mengi sana, lakini hapa Mungu mwenyewe akatangaza kwa sauti iliyo juu sana, ati tuseme ya kwamba watu wa Babilonia, ile ilikuwa ndio the root ya mateso, imefika mwisho. Bwana asifiwe. Na wakati huo huo, hiyo miaka 40 ya shida, wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wameona hawana lingine la kufanya. Ndio tunasemaga na Kiingereza the point of no return. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu ajabu na ni Mungu wa kutenda mema, ndio aliongea na nabii Isaia akawaambia, sasa enough is enough. Hawa watu wangu sasa hawatateseka sana, watakwenda kufurahia kwa sababu sasa dhambi zao zote zimechukuliwa na yule ametoka mautini. Sasa na sisi kama Wakristo tuko na mfariji mwema yule sasa, hata kama ulikuwa na shida mingi sana, zile aonye kufanya utoroke, zile aonye kufanya ufanye jambo lolote, hakika tuko na mfariji mwema, naye ni Yesu Kristo, yule ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba wetu wa rehema. Ukiangalia mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, anasema ya kwamba inyoseni njia. Hiyo ni kusema ya kwamba removing the obstacles. Ati kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima litatushwa. Basi palipotoka patakuwa pamenyoka, na palipo parusa patawezaji patarushwa, na utukufu wa Bwana utainuliwa milele na milele. Ukiangalia mstari wa 9, wa 6 na wa 9, anasema ya kwamba watu watakuwa kama nyasi na maua. Tunajua ya kwamba majani unyauka na huwa la nyauka, yani yakauka na huwa la nyauka, mbali neno la Mungu wetu litasimama milele na milele. We need to preach the gospel of our Lord Jesus Christ in season and out of season. Milango ya kanisa ifungwe, mashule yote yafungwe na ugonjwa mnaita COVID-19, biashara zote ziharibiwe, makampuni yote yafungwe, lakini twasimama na kusema ya kwamba neno la Bwana litasimama.
Milele na milele. Maana yeye ni mfariji mwema, naye ni Yesu Kristo aliyetoka mautini. Nataka kusema ya kwamba wakati huu milango ya kanisa imefungwa, milango ya shule imefungwa, uchumi wa nchi yetu ya Kenya umeporomoka, ulimwengu umetingisika, lakini kimbilio letu liko wapi? Kimbilio letu ni Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile Daudi alinena katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 na mlango wa kwanza, mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hata wakati shida zimetufinya sana, kama vile watu wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa, kimbilio letu liko wapi? Akanena vizuri sana, ati he is our refuge. Huyo ndio kimbilio letu, na tuwe tukiwa katika kivuli yake, mambo yote yatakuwa mazuri. Kiangalia mstari wa 10 na wa 11, akasema yeye ndiyo mchungaji mwema. Hakika yeye ni mchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema. Yeye huangalia kondoo wake wakati wametawanyika, amewaleta pamoja. Wakati fisi anaingia, anawakimbiza, anawaleta pamoja. Yeye kweli ni mchungaji mwema. Hata mimi sitapungukiwa na kitu hata kimoja, kwa sababu huyo nafuata ndio naitwa Mkristo, ni Yesu Kristo. Tuliyekufa pamoja, tukafufuka pamoja, na wakati huu tunatembea pamoja. Bwana asifiwe. Ni wakati mwema wa Kristo wetu, ni wakati mwema wa kujiuliza ya kwamba wakati kama huu shida imetufinyilia, uchumi umepomoka, shule zimefungwa, milango ya makanisa imefungwa, kimbilio letu liko wapi? Nilimwambia kimbilio letu ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka akatoka mautini na sasa ameketi katika mkono wa Mungu wetu katika ufalme wake. Na hapo ndipo anatangaza ushindi kwa waliofinyilika, anatangaza ushindi kwa walikuwa wagonjwa, anatangaza ushindi hata kwa makanisa iliyofungwa milango, anatangaza ushindi hata kwa familia zilizotawanyika. Wakati ndio huu wa kuwaleta pamoja, kama vile Mungu wetu alileta wana wa Israeli pamoja. Kweli yeye ni mchungaji mwema, hatutaogopa kitu hata kimoja, kwa sababu yeye alikuwa mchungaji mwema. Katika kitabu ya Yohana aliangalia sana hii jambo Isaia aliongea la mchungaji mwema. Akasema yeye ni mchungaji mwema, utoa uhai, yeye alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Jameni, alikuwa pale msalabani, akatolewa matusi makubwa sana, akatukanwa, akajaribiwa, na basi ndio wakati huu amekuja kutufariji sisi wa Kristo. Wakati huu amekuja kutufariji sisi kondoo wake. Tukiangalia kitabu cha Ibrania hadi kwa Waibrania, Paulo aliongea vizuri sana, akasema basi Mungu wa amani aliyeleta ufalme na akaleta uzuri kutoka wafu, yeye ni mchungaji mkuu wa kondoo wake kwa daima ya agano la milele na milele. Kweli Yesu anakuwa mchungaji mwema. Paulo yani wakati naye Paulo aliongea na Petro mambo ya mchungaji mwema, aliileta vizuri sana. Akasema mchungaji mkuu atakapodhihirisha ufalme wake, ile milima yote mirefu sasa itakuwa tambarare, zile shida zote zitakuwa zimeisha, kwa sababu yeye ni mfariji mwema. Na mfariji mwema ni yule anaangalia kondoo wake. Mfariji mwema ni yule anafariji watu wake. Mfariji mwema ni yule anaona ya kwamba ufalme wake hautakauka Na milele. Ufalme wake hautanyauka milele na milele, sababu yeye ni mfalme mwema. Sisi kama Wakristo, ni juu yangu, ni juu yako, tujue ya kwamba shida zinapokuja, kama wakati huu watu hawaendi makanisani kuomba, kama wakati huu tuko na lockdown, kama wakati huu tuko na curfew, tuko na mfariji mwema, naye ndiyo Yesu Kristo. Yule ndiye Omega, yule ndiye Alfa na ndiye Omega. Bwana asifiwe. Huyo ndiye mfariji mwema, huyo ndiye utufariji sisi wa Kristo, huyo ndiye wanatuleta pamoja, kwa sababu sisi ni kondoo wake. Na tukiendelea kusema ya kwamba yeye hata kama shida ziko kubwa namna gani, yeye halali, anatuangalia na macho yake kama wakati huu ameketi mkono wa kulia wa Baba yake, ameketi mkono wa kulia wa ufalme wa ulimwengu yote. Ameshinda kifo, ameshinda mateso. Hata hii korona, ugonjwa unaitwa corona na inaitwa COVID-19 ataushinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba wa ulimwengu yote umesikitika, lakini huyu mfariji mwema tunajua ya kwamba ako na ushindi, na siku zijazo, within one week or 2 weeks, tutatangaza ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuombe. Twakushukuru Baba wetu wa neema kwa vile Bwana umeongea nasi na ile sauti tumekuona Baba mbinguni. Umekuwa mfariji mwema, umekuwa daktari namba 1 wetu wa neema, na unakuwa Baba wetu wa mbinguni mfariji wa kila shida inayotokea katika ulimwengu. Hata hii shida inaitwa COVID-19 wetu wa neema, hii imetingisa ulimwengu mzima. Tunajua ya kwamba wewe ni mfariji mwema, utaiondoa na itaenda kabisa, na kanisa lako milango itafunguliwa, mashule milango itafunguliwa, ila idara zimekoma zitainuliwa Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mfariji mwema. Na hivyo ndivyo tumeomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Thank you. Tunaendelea na kuomba amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo yenu na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu mwana wake Yesu Kristo. Nayo baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Tuseme amen.
Amen.
Bwana u sehemu yangu,
Rafiki wangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na
pamoja pamoja